Yes, hello guys, it's your boy Ibrah. Na niko huku guys to look my mom. Amekuwa like sahi ni 2 months kama sijapata my mom. Yeah guys, manze, today I have my uncle. Yeah, I have my uncle kwa hii site na unajua uncle.
Hey, guys ni nani?
Uncle.
Guys ni nani Ibrahim?
Uncle jua Najua uncle, najua, najua.
I need my sister. I need my sister back.
Uncle najua, uncle please to try to understand, as in tu kuelewa tu mama ako hizi maarea.
Kuelewa nini? Kuelewa nini? I need my sister back.
Najua uncle, najua ni sister yako. Please tu uncle, please tu uncle. Uncle please tu.
Wewe uliweka wapi mama yako?
Si mimi, ni hawa wachawi uncle, ni hawa wachawi uncle, si mimi.
Uliweka wapi mama yako? Hawa ni nani? Hawa ni nani? Hawa ni nani hawa?
Huyu ni cameraman wangu uncle.
Eh? Hawa ni nani?
Huyu ni cameraman wangu kwa hapa hivi na kamera.
I need my sister back.
Huyu ndio my evidence na ambayo kwa nini hapa hivi videos. Please uncle, please tu. Yele tu please uncle.
I need my sister back today. I need my sister back today.
Alipotea uncle. Alipotea uncle. So guys, this is my uncle lakini ni mkali. Pia kuna hasira uncle, please tunisamee tu. Najua kuna hasira mingi uncle kwa sister yako.
Nataka sister yangu leo leo leo.
Sasa leo uncle na mimi bado hata mimi bado naangalia leo uncle, sijui itakuwaje.
Leo leo leo. Sitaki kuniambia iko aje, nataka my sister.
Ay, please tu uncle. Nielewe tu please. Hata mimi sijui yako wapi. Niko hapa na wewe ili tukue na wewe kuangalia sister mama yako na sister yako na mimi bado ni mama yangu huyo bado. You still my mom na ni sister yako. So tukua na yeye uncle please. We can find her tukuwa na yeye wawili. Juu mimi peke yangu siwezi uncle. I cannot do hii ni peke yangu.
Sasa uwezi peke yako na wewe hii miezi zote amepotea. Mbona hukuniambia?
Unge pia wewe ni mkali pia uko kazi yako ya huku na huku. Sasa ningekwambia hivi naanza kunipiga piga ni daily daily kwa nini kwa simu atoa Ibrah Ibrah.
Ibrahim, mimi sitaki mchezo. Nataka my sister back now.
Uncle, Uncle try to understand. Sasa mimi
Wakati alipotea ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
unajua pia kuna pia na sister yangu pia alipotea lakini juzi sako kwa house haya asikii vizuri. Pia alibiwa pia yeye juzi.
Sasa huyo ndio anajua mahali yako.
Hawezi sasa
Unawezaje potea alafu urudi?
uncle huwezi elewa uncle maneno. Uncle huwezi elewa maneno please uncle. Try to understand me. Mama alipotea alichukuliwa na Queen Zainabu. Queen Zainabu ni yule mchawi mkubwa ambaye watu ni mchawi uncle.
Ati mchawi?
Ambao watu wengi kwa hii dunia wanamuogopa. So mama eh?
Mimi siogopi. Siogopi. Ako wapi?
Ati uncle huogopi Queen Zainabu?
Siogopi.
Ndio hawa, shindwe. Pepo, shindwe.
Nani huyu? Nani huyu?
Ibrahim, nimetumwa na Queen Zainab tukuje kumaliza na mamako, tuko na yeye saa hii.
Umesikia? Shindwe.
Eh, ati mama yako anaenda kuuliwa
Kemea uncle, kemea.
Na tunaenda kumuua.
na nani? Eh?
Kemea uncle, kemea pepo.
Tunaenda kumuua.
Shindwe.
Uncle kemea, kemea.
Unaua aje?
Shindwe.
Shindwe.
Fire,
Tunaenda
Shindwe.
fire, fire.
kumuua na nimekutumwa nikukujie saa hii pia tunaenda kumuua.
Shindwe. Shindwe.
Hawezi nikujia. Uncle kimbie, uncle kimbie, uncle usikimbie.
Shindwe. Shindwe, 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 shindwe.
Fire, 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 uncle fire, uncle fire. Nachomeka, chomeka, chomeka, chomeka.
Fire. Shindwe, shindwe kabisa, shindwe kabisa, shindwe kabisa.
Kemea, chomeka, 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 chomeka.
Shindwe, shindwe, shindwe kwa jina la Yesu.
Uncle fire, uncle fire, uncle fire, fire.
Shindwe kwa jina la Yesu. Shindwe, shindwe, shindwe.
Uncle kemea, fire, fire, fire.
Shindwe. Shindwe. Shindwe kwa jina la Yesu.
Chomeka. Uncle akichomeki, uncle ni mkali.
Shindwe. Eh, Ibrahim.
Akichomeki. Wewe ni nani kwanza wewe?
Ibrahim.
Eh?
Hili ni.
Uncle sikimbia, uncle nikwambia niko usikii.
Eh.
Ndio mwingine, ndio mtumishi wa Mungu.
Shindwe. Eh, huyu ni nani tena?
Usiongee vibaya, utapigwa.
Huyu ni nani?
Utapigwa. Fire.
Huyu ni nani?
Utapigwa, nyamaza. Haya. Haya ndio hiyo. Haya. Nikwambia unyamaze. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Pigwa kabisa. Pigwa kabisa. Ndio hiyo.
Ibrahim.
Ndio hiyo.
Ai, Ibrahim, napigwa.
Ndio hiyo.
Ai, nini napigwa?
Pigwa. Eh.
Ai.
Nikwambia unyamaze usikii.
Ai, ai.
Ndio hiyo.
Ai, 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 Ibrahim.
Nilikwambia.
Ai. Ai.
Nilikwambia.
Ai.
Eh. Hadi pia mwingine pia. Pia wewe ni mwingine.
Ibrahim,
Ndio.
leo lazima nikuadhibu hata wewe.
Mtumishi mtume. Sasa mtume mimi kana Biblia na imani kwa nini mtume please tu. Mimi
Kwa nini unasimama na mfuasi wa Queen Zainabu mbele yako?
fire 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 I was fire chomeka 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 ria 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 chomeka chomeka fire fire chomeka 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 chomeka.
Ibrahim, njoo hapa.
Ndio. Mtume na huyu mtu mchawi.
Ibrahim, njoo.
Wow. Chomeka.
Enda nyuma yangu.
Sawa.
Weka hapo wewe. Weka huko.
Ambia mjomba wako akuwe nyuma yangu.
Kuja nyuma yetu. Kuja nyuma.
Ibrahim, nilikuambia watu kama unamalizana nao lakini unielewi.
Yes.
Leo lazima nikuadhibu.
Tume.
Wewe mfuasi wa Queen Zainabu, umeng'ang'ana sana, mmeng'ang'ana sana kutafuta Ibrahim pamoja na mama yake, lakini mimi najua wewe ni mgeni kwa hiyo kikundi cha Queen Zainabu, lakini wanakutumia tu. Kwa kweli wanakutumia kwa kuwa akili zako si nzuri. Sasa hivi umesimama unanisikiza, lakini nakukemea na nitakuadhibu siku ya leo ili usiwahi rudi tena kumtafuta Ibrahim pamoja na mama yake. Wewe, katika jina la Yesu. Ibrahim, njoo hapa mbele.
Ndio. Eh?
Njoo.
Mtume.
Ibrahim, nilikupa silaha zangu.
Ndio. Niko nayo mtume.
Nilikupa za mzaa.
Pana mtume anafanyia kazi mtume.
Ibrahim, nikwambie mara ngapi?
Ndio.
Nikwambie mara ngapi uzitumie?
Ai mtume. Pole, pole.
Mbona uzitumii?
Mtume nisamehe mtume.
Ibrahim, nakuuliza mbona uzitumii?
Mtume natumia.
Ibrahim,
Ai! Mtume nisamehe mtume.
mimi nilikupa za mzaa.
Hapana.
Kitambaa nilikupa cha kazi gani?
Eh?
Ibrahim, mbona huwezi nisikiliza? Unacheza na maisha ya mama yako.
Hapana.
Unacheza na maisha yako.
Ibrahim, unaniita?
Nyamaza. Ibrahim, hii ni maisha ya mama yako yenye unacheza nayo.
Ndio. Hapana, namuokoa mtume.
Na ni maisha yako unacheza nayo. Kwa nini huwezi nisikiliza? Hebu amka. Amka haraka. Najaribu kusaidia lakini huwezi saidika. Una silaha mbili. Hizo silaha nilijitolea mwenyewe kukupa lakini huzitumii. Na naona nikikunyang'anya Ibrahim. Hebu muite mjomba wako hapa mbele.
Ibrahim, naogopa.
Naogopa Ibrahim.
Nimechapwa? Mtumishi, niko hapa.
Unajua ni kwa nini nimekuadhibu?
Sijajua.
Hujajua.
Ya, sijajua.
Kwa maana hujui makosa yako.
Ai, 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 nisamee, nisamee.
Hujui makosa yako.
Oi, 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 ni chungu.
Nakuuliza, unajua kwa nini nimekuadhibu?
Ai,
Ibrahim,
Ndio.
niambie.
mueleze kwa nini nimemwadhibu.
Ibrahim, nimeadhibiwa kwa nini?
Juu wewe hausikii vile nakwambia. Haujui vile mama alipotea. So you think ni mzaa hapa hivi. Ni maana mtume Olum amekuadhibu kwa maana uko na kelele mingi na hasira.
Oh, oi, pole pole, nisamee Ibrahim, nisamee mtumishi, nisamee.
Yeah.
Nitakueleza vile familia ya Ibrahim ilienda. Ibrahim,
Ndio.
naomba unipe muda nimueleze.
Sawa mtume.
Familia ya Ibrahim, dada yake pamoja na mama yake walichukuliwa na Queen Zainabu, ikiwa ni maana Ibrahim akipatikana wamalizwe wote. Walitaka kuangamizwa wote watatu, lakini kwa uwepo wa Yesu Kristo Queen Zainabu hawezi. Lazima ampate Ibrahim ili aweze kumwangamiza mama yake pamoja na dada yake. Lakini ningekueleza kwa ufupi kuwa dada yake tulimuokoa. Sasa hivi ako hali mbaya. Ibrahim amemwacha kwa nyumba kwa sababu sasa hivi hajarudisha fahamu vizuri.
Ibrahim, na ikichukuliwa
Mama yake Ibrahim ndiye amebakia. Tulienda Mombasa kumtafuta,
tena Mombasa,
wakamrudisha Nairobi. Tukarudi Nairobi, wamemrudisha Mombasa.
tena Mombasa.
Mamake Ibrahim ako Mombasa,
Eh?
hajielewi na anahitaji msaada wenyu kama familia. Kwa hivyo mimi nikikuja hapa unaanza kujiuliza na kushangaa.
Eh?
Ndio kwa maana nimekuadhibu, kwa sababu najaribu kuokoa maisha ya dada yako, lakini wewe huoni. Najaribu kuokoa maisha ya familia yako, lakini unampokea Ibrahim. Na Ibrahim nimemwadhibu kwa sababu nilimpa silaha lakini hazitumii.
Ibrahim, ulipewa silaha na utumii.
Ukimwangalia kwa mkono wake ana kitambaa cheupe,
Hii.
mkononi mwake ana Biblia, lakini hazitumii. Na hizo ndizo zinafanya wafuasi wa Queen Zainabu hawezi mchukua.
Na ndio nakukasirikia. Juu hutumii silaha ulipewa.
Queen Zainabu hawezi mchukua kwa sababu ya hizo silaha. Kwa hiyo mjomba wa Ibrahim, ningependa ningekuomba tu kwa imani ya Yesu Kristo, tafadhali jaribu kumwelewa Ibrahim.
Ndio mtumishi. Nitamuelewa, nitamuelewa.
Eleza familia yote mambo ambayo nimekuambia.
Nitawaeleza.
Na wakati mwingine ukiniona uanze kunifokea au uanze kushtuka, uanze kumfokea Ibrahim, basi mimi nitakuadhibu.
Tena.
Chochote ambacho utakifanya kibaya nitakuadhibu. Kuanzia sasa hivi, wakati ambapo umeniona, jua ya kwamba maisha yako yako mikononi mwangu pamoja na maisha ya familia. Ukienda kinyume na masharti yangu, lazima kichapo kipokee. Ukimuuliza Ibrahim, hata afanye kosa liwe dogo, dogo kiasi gani, lazima adhibiwe. Nikidhani umenielewa.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Sasa hivi ningekuomba tu utengeneze imani yako, jiweke katika maombi. Maombi yako yako chini, ndo kwa maana unamfokea Ibrahim. Haizi hata ongea. Ibrahim, ningeomba umpe anko yako Biblia.
Ndio.
Basi kila mtu ana silaha, kwa sababu Ibrahim amekosa kuvitumia zote, ameshindwa kutumia silaha zote mbili, nimegawanya.
Hii silaha.
Na Ibrahim, ole wako utoe hicho kitambaa mkononi, kwa sababu wakati mwingine ulikuwa unatoa na kusamea. Ole wako utoe, utakuwa ni mwisho wa maisha yako. Queen Zainabu atakupata na atakuua. Ibrahim, mbona umenyamaza?
Ndio. Mtume, mimi na wasiwasi bado yangu wangu bado kuna hasira mingi na mimi. Unajua hii mwanzo mwanzo amekuja ameshika mashati hivi anataka kunipiga piga bure. Ndio huyu hapa.
Unanistaki?
Ni huyu.
Ibrahim, niachie mimi.
Ndio.
Sasa hivi mtaelewana. Akijaribu kufanya chochote, mimi namwahidia kichapo. Lazima nitamwadhibu.
Usiniadhibu.
Nitamuonesha umuhimu wa kuwa na imani.
Usiniadhibu mtumishi. Hiyo kichapo ni chao.
Basi naomba mkae na, kama utaki kuadhibiwa, kaa na Ibrahim kama mtoto wako na mshikane mkono ili kutafuta dada yako. Machozi ambayo Ibrahim analia kila siku kwa dada yake, kwa mama yake, inaenda kwa familia yenyu. Hata nyinyi kama familia sasa, machozi yametokea kwa sababu mna wakati mgumu sana wa kumtafuta mama yake Ibrahim. Tafadhali ningekuomba mshikane kama familia. Ibrahim,
Ndio.
una swali?
Sina swali mtume, lakini na ile mambo ya ujenzi wa nyumba yako itakuwa aje?
Mjomba wako nikidhani ulimweleza kila kitu,
Nilimweleza.
anajua kuhusu ujenzi wa nyumba yangu.
Unajua? Si nilikwambia hii siku
Siku gani tena?
Ibrahim, ina maana hukumpeleka?
Siku gani?
Utumishi nilimpeleka, Olumu nilimpeleka huyu mjomba.
Mbona nakana? Ibrahim, mbona nakana?
Sasa wewe mbona unakana sasa?
Ulimpeleka kwa hilo shamba?
Sema tulienda.
Ameona nyumba yangu?
Shamba gani?
Mimi nakana ni ukweli, nipeleka kwa shamba Olumu, nyumba yake ijengwe hii wiki masaa tu.
Shamba gani? Ile ilijengwa pahali.
Nyumba yake haina.
Haina maana ya kugombana. Sipendi watu kugombana mbele yangu. Ibrahim, ukitoka hapa muongoze anko yako hadi kwa lile shamba na umueleze kila kitu, la sivyo niko na adhabu yako.
Ndio. Sawa mtume.
Mjomba, una swali lolote kuniuliza?
Yes, mtumishi. Sasa niko na swali. Umesema Ibrahim asitoe kitambaa kwa mkono na mimi nisiache Biblia kama silaha.
Nimekupa hiyo silaha ili usiiwache.
So niendapo ni pepe
Hakikisha uko nayo.
kila mahali.
Ndiyo.
Sitaacha tena.
Ukiwacha popote lazima nikuadhibu.
Siwezi acha. Ai, sitaki uniadhibu tena, sitamwacha.
Na kwa sababu umeniona, ukiachilia Biblia pia wewe utamalizwa na Queen Zainabu.
Tamalizwa.
Eh?
Tamalizwa.
Hai, hii. Ah, hii sitaacha tena. Hii ni yangu, hii ni yangu. Sitaacha. Hii ni silaha yangu.
Basi itakuwa vyema mkifuata hayo masharti. Ibrahim, mna swali lolote mkiwa kama familia?
Ndio. Maswali yangu tu, mi sina swali, lakini wacha Mungu tu atuongoze na kwa kila jambo tuamini tu Mungu, hiyo tu.
Tutaamini Mungu, tutaamini Mungu mtumishi.
Mjomba wa Ibrahim, tarehe 15 ni tarehe ambayo nyumba yangu inatengenezwa.
Yes, mtumishi.
Tarehe 16 namleta mke wangu kwa hiyo nyumba.
Mtumishi
Ningekueleza kwa ufupi kuwa mimi na mke wangu tulimalizwa, tuliuawa na ni kifo kibaya. Kwa hiyo tarehe 16 namuonesha mke wangu nyumba ambayo amejengewa na watumishi wa Mungu, na nikidhani unamjua mtoto wangu, ni nyumba ambayo najenga kwa maslahi ya Ibrahim na mtoto wangu. Kwa hiyo tarehe 15 nyumba inajengwa. Tarehe 16 kuna wageni nyumbani. Nikidhani hamna swali.
ni kama ajui bibi yako na bibi yake alikufa, bibi yake alikufa na saa kwa spirit. Saa ni mtu mwenye ako na hasira nyingi.
Huyu si mtu.
Huyu si mtu wa kawaida. Shika uone, tapiga viboko, jasi shika uone. Na shika, shika, tapiga viboko, ndio hiyo. Ndio hiyo. Nilikwambia,
Mbona una kiburi?
Hey.
Inaonekana una kiherehere sana.
nakwambia usikii.
Eh? Eh, kumaanisha bibi yake tena ukishika hivi atakupachapa.
Haya.
Ibrahim, ningependa kuacha.
Yes.
Tafadhali mueleze kila kitu ambacho hajui.
Sawa mtume.
Kwaheri.
So umesikia?
Eh?
Mkewe amesema.
Eh, nimesikia.
Amesema tukiwa na imani. Alafu huyu na hasira mingi kwangu na shika kama nguo ati Ibra I want to ati my sister. Eh?
Ah, sitakushika hiyo kichapo.
So anko fanya hivi.
Eh. Sitarudia.
Okay, wimbo moja tuimbe. Imba wimbo na mimi nitaomba, si ndio? Ama mimi niimbe wimbo utaomba. Acha mimi niimbe wimbo, si ndio?
Sasa najua sasa.
Biblia kuna Biblia utapigwa, ajenda mbali, kutoa round.
Eh?
Acha mimi niimbe.
Anasikiza, anatusikiza.
Eh.
Wacha niimbe ile wimbo ya zamani.
Na wabu imba nisikie.
Hmm?
Bu imba nisikie. Hata unaweza imba kwa lugha yoyote, bora tu ni wimbo.
Hmm?
Eh.
Wacha tuimbe. Amefanya maajabu
Maajabu na siwezi kueleza.
hatuwezi kueleza, hatuwezi kueleza.
Siwezi kueleza. Siwezi kueleza.
Amefanya maajabu nasi tuwezi kueleza.
Amefanya maajabu, siwezi kueleza.
Amefanya
Amefanya maajabu. Amefanya maajabu na siwezi kueleza.
Siwezi kueleza.